Je, kuna swali ambalo ulikuwa ukijiuliza sana? Basi ungana na mimi katika channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Na wewe ambaye ni kwa mara ya kwanza, usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification hizi kupitia YouTube channel yako ya 5 Media. Msimu wa usajili Tanzania ni furaha, sio mechi zimebaki kuanzia 5, 3, 2 mpaka 1. Katika kipindi hiki kuna kuwa na kutambiana sana. Kila mmoja anajisifu na kuonyesha kwa ujasiri wake tayari ameshachukua kombe hata kabla hajacheza. Ligi ianze tu, maneno ya watu. Furaha inafutika, lawama zote zinahamia TFF na waamuzi, yani referees. Unaanza kujiuliza, ina maana TFF ndio wanaosajili au kuwachagua wachezaji ama waamuzi katika mchezo? Isabati. Ukija kwenye ukweli ndio vichekesho. Ukichukua wachezaji waliosajiliwa ambao wanasifiwa ni hatari, ukiwachukua watatu kutoka katika kila timu kongwe kubwa, utakuta jumla magoli yao waliowafunga na wachezaji watatu wa timu moja unakuta magoli 14, na timu nyingine jumla ya magoli ya wachezaji hao unakuta ni 48. Hata hapo ndipo wanapojitokeza wasemaji akina Mzee Mpili, na hawa ndio inakuja akili ya kulogwa, kuruka getini, kutafuta tofauti za wachezaji. Ndipo inapoibuka kesi ya Morrison kwamba ubingwa wa mahakamani. Kila mtu awe makini kwenye usajili, asiangalie mashabiki kufurahia mchezaji. Angalia timu ina wachezaji gani, kila mchezaji ana wakati wake. Tumrudishie Kichuya akawa hafai. Basi nikujuze kwamba kuhusiana na mambo mbalimbali bwana, klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans wao tayari walishatangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania NBC Premier League, hali ambayo imesababisha umati mkubwa kufurika katika jiji la Arusha wakiwapokea wao watu wa Jangwani, yani Dar es Salaam Young Africans ambao wao wameheshimisha taifa. Na katika mechi ya leo pale katika uwanja wa Arusha Sheikh Abeid Amani Karume tumewashuhudia Dar es Salaam Young Africans wakifanya balaa. Tena sio balaa, ni balaa na nusu. Yani wakishinda katika mchezo wake wa leo, hali iliyowafanya kwenda kukutana na Azam FC moja kwa moja katika hatua ya final katika kombe la CRDB Cup, yani CRDB Federation Cup. Hata hivyo, Yanga ndio mabingwa wa ligi kuu NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2024 2023.